بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita babu قول الله تعالى وما قدر الله حق قدره. Tukasoma hii aya na maelezo yake, na biidhnillahi ta'ala katika kikao cha leo tutaanza kusoma athar alizozitaja Sheikh Al-Fauzan chini ya mlango huu, au alizozitaja Imam Al-Mujaddid rahimahullah chini ya mlango huu, na sharh ya Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala. قال رحمه الله: عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: جاء حبر من الأحبار إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال. ابن مسعود رضي الله عنه سيما alikuja حبر بفتح الحاء وكسرها أو حبر، أحد أحبار اليهود، وهو العالم بتحبير الكلام وتحسينه. سمي حبرا لما يبقى له من أثر علومه في قلوب الناس. حبر ni mmoja, wengi huitwa ahbar, na hili neno limetajwa katika Qur'an, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah ila akhir al-aya. Habr kwa Mayahudi ni alim, mwana wa chuoni. Ameitwa habr kwa sababu ajua kutengeneza yale maneno yakaeleweka katika kile anachokifunza. Na habr asli ni neno maana yake ni ink, wino. Wino ni habr. Ameitwa kwa jina hili habr lima yabqa lahu min athari ulumihi fi qulubi nnas, kwa sababu athari ya kile anachokifunza hubakia katika nyoyo za watu, akaitwa habr. Yani kwa maana ya lile neno ink au wino kwa Kiswahili, sababu anapofundisha ile ilmu ni kama aichora katika nyoyo za watu na ikabakia. Sasa mmoja katika wanaovyuoni wa Kiyahudi alikuja siku moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akamwambia Mtume sallam, ya Muhammad, e Muhammad, inna najidu anna Allah yaj'alu as-samawati ala isba' ala isba' wahid al-asabi' yudhakkar wa yuannath, yaweza kuchukua Mara nyingine mudhakkara muannath sawa. Za kusema hadha usbu' na hadhihi usbu'. Huyu bwana amwambia ya Muhammad, sisi tupata katika vitabu vyetu ni Taurat kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataziweka mbingu saba katika kidole kimoja, wal aradhina ala isba', na ardhi ataziweka kwenye kidole kingine, washajara ala isba', na miti pia, wathara ala isba', na michanga ataweka kwenye kidole kimoja, wasaira alkhalqi ala isba', na vilivyobakia katika viumbe vyake katika kidole kimoja. Fayaqulu, kisha atasema ana almalik, mimi ndiye mfalme. Huyu bwana amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo ambalo ameliona katika Taurat, kuwa sisi pale tupata kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atayafanya haya. Athara, Sheikh Al-Fawzan asema at-turabu an-nadiyu al-mubtal, ni mchanga ambao uko majimaji. Qala wala'alla al-murada bihi huna al-ardh, huenda hapa ikusudiwa ardhi. Na ash-shajar ma lahu saqun sulbun kan-nakhli wa ghairihi. Shajara, mti ni ule ulio na shina lililo imara kama mfano wa mtende vile na miti mingine. Hapo wasairul khalqi ay baqihim, waliobakia katika viumbe. Mtume za sallam alipomsikia yule bwana akisema maneno haya, fadhahika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hatta badat nawajidhuhu tasdiqan liqawli al-habr. Mtume sallallahu alayhi wasallam akacheka, hatta badat nawajidhuhu. Nawajidhuhu jam'u najidh wa hiya aqsa al-adras, ni yale meno ya mwisho itwa magego. Waqila al-anyab, na wengine wakasema la, maana yake ni al-anyab. Anyab ni canines, Kiswahili sijui muhitaji. Amina, canines Kiingereza ile. Waqila ma baina al-asnan wal-adras, baina al-asnan wal-adras, baina ya meno magego na mbele hapa katikati. Waqila hiya ad-dawahik. Ad-dawahik ni premolars. Katika elimu ya shule leo iliyotufani hii meno fadhali, lakini meno ya binadamu ukiyajua, kinafundishwa meno ya matumbiri, sio meno ya nani. Sasa tuwafanye hizi shughuli zao wale. Alhamdulillah. طيب، الضواحك ni premolars. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi kicheko chake ilikuwa ni tabasamu. Kicheko ni kutabasamu. Dhahika na msallam, kwa alikuwa kitabasamu. Hasa kitabasamu zaidi meno yake hayaonekana. Lakini si alikuwa akicheka kama sisi. Sisi tuacheka man. Subhanallah. Sallallahu yahdiyana. Mtume sallama alitabasamu kwa maneno au alicheka kwa maneno aliyezungumza huyu mwanachuoni wa Kiyahudi, tasdiqan liqauli al-habr, kusadikisha maneno ya huyu mwanachuoni wa Kiyahudi kuwa maneno yake ni ya kweli. Na huyu Yahudi akasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hivi vitu vyote huviweka katika nini? Katika mkono wake, vyote hivi. Na hii yaonyesha utukufu na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa hivi viumbe tunavyoviona katika macho yetu ni vikubwa, si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsadikisha huyu bwana ile mazungumzo yake kuwa ni ya kweli, thumma qaraa Asoma hii aya, wama qadarullaha haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah. Haya tumesoma katika kikao kilichopita. وفي رواية لمسلم والجبال والشجر على إصبع ثم يهزهن فيقول هز الشيء تحريكه أي يحركهن، kwa Allah atazishika mbingu na ardhi na yote haya kisha atatikisa, kisha aseme ana al-malik, ana Allah, mimi ndiyo mfalme, mimi ni Allah. Wako wapi wale waliokuwa katika kibri katika hii ardhi wakajiona wamefika katika hii ardhi? Si chochote. Itakuja siku hakuna chochote kitakachobakia katika inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza. Hii ardhi itakuja kufanywa tambarare, hakuna chochote kitakachobakia katika hii ardhi. Vile mnavyoona maendeleo yanavyokuwa katika hii ardhi, itakuja siku hakutabakishwa chochote. Allah atautikisa ulimwengu, kisha aseme ana al-malik, mimi ndiye mfalme, ana Allah, mimi ni Allah subhanahu wa ta'ala. ولمسلم عن ابن عمر مرفوعا يطوي الله السماوات يوم القيامة يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب. Allah atazikunja mbingu siku ya kiyama. Thumma ya'khudhuhunna biyadihi al-yumna, atazichukua kwa mkono wake wa kulia. Thumma yaqulu ana al-malik aina al-jabbarun, jam'u jabbar wa huwa al-aati al-mutasallit. Wako wapi wale majabari walioko katika hii ardhi leo? Wataitikisa namna hii. Wako wapi wale majabari leo? Aina almutakabbirun, wako wapi waliokuwa na kibri katika ardhi? Thumma yatwi al-aradina as-sab'a thumma ya'khudhuhunna bishimalihi, kisha atazikunja ardhi saba, atazichukua kwa mkono wake wa kushoto. Thumma yaqulu, kisha atasema ana al-malik aina al-jabbarun aina al-mutakabbirun. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ana maneno mazuri katika fatawa yake akieleza kuhusu hii hadithi inayotaja bishimalihi, katika hadithi inasema wakilta yadayhi yaminun. Talib ilm rejelea maneno yake utayapata na maelezo mazuri sana. وروي عن ابن عباس قال ما السماوات السبع والأرضون السبع في كف الرحمن إلا كخردلة في يد أحدكم. Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema hizi mbingu saba mnazoziona juu yenu, mbingu imeona ya kwanza na ardhi saba katika kiganja cha Allah subhanahu wa ta'ala, kakhardalatin wa hiya habbatun saghiratun jiddan, kama tembe ndogo hivi, fi yadi ahadikum, kama vile tembe ndogo katika mkono wa mmoja wenu, si chochote. Na nususi zote alizozitaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah, alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, zote hizi zaonyesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, aliye na sifa hizi adhimu tukufu, hivi mtu aweza kumjalia mshirika na yeye kutoka katika viumbe wake akamfanya ni mshirika na Allah subhanahu wa ta'ala, wakati kiumbe hamiliki chochote, la madhara wala manufaa kwa nafsi yake, fadlan amiliki hivyo vitu kwa mwenzake? Vipi utamwabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Vipi utamshirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala? المعنى الإجمالي للحديث قال ذكر عالم من علماء اليهود للنبي صلى الله عليه وسلم ما يجدونه في كتابهم التوراة من بيان عظمة الله وصغر المخلوقات بالنسبة إليه سبحانه، وأنه يضعها على أصابعه، فوافقه النبي صلى الله عليه وسلم على ذلك وسر به وتلا ما يصدقه من القرآن الكريم الذي أنزله الله عليه. Mwanawachuoni katika wanawavyuoni wa Kiyahudi alimtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam kile wanachokipata katika vitabu vyao, yani katika Taurat, katika kubainisha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na udogo wa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa viumbe hivi ataviweka katika vidole vyake. Mtume sallama akaafikiana na huyu bwana katika maelezo yake, bali akafurahi na akasoma hii aya, manake mpaka kufikia hali ya kucheka, kumkiri yale maneno aliyozungumza kuwa ni kweli. Kisha akasoma katika Qur'an aya inayosadikisha maneno hayo katika sura Az-Zumar, wama qadarullah haqqa qadrihi. Ma yustafadu min al-ayati wal hadithi biriwayatihi, katika riwaya hizi zote fawaid zake. Awalan, bayanu azamati Allah subhanahu wa sighari al-makhluqat بالنسبة ilayhi, kubainisha utukufu na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na udogo wa viumbe wake mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa viumbe vyake ni vidogo sana. Na mfano huu niliwahi kuwatajia, sema kwa mfano wewe mwanadamu sasa hivi ukiwa juu ya ndege, ukitizama chini hata hao binadamu pia huwaoni. Ukiruka masafa fulani kufika waona majumba peke yake, wale watu wanaopita pita pale pia huwaoni, vidudududu vidogo havionekani kabisa. Na wewe ni mwanadamu kama wao, huwaoni kabisa kule chini. Na kila ukisonga juu chapotea kitu kimoja baada ya kingine mpaka ile majumba mwisho pia hayaonekani. Sasa ikiwa wewe ni kiumbe waona kwa namna hiyo, kwa ni vitu vidogo tu hivi, kaif billahi subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, huu ulimwengu ni nini katika ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala? Na vyote hivi viko chini ya ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ni mkubwa na viumbe vyake ni vidogo sana. Hiyo kama mtu atajipiga kifua, binadamu ajipiga kifua, kisha pengine azungumze maneno ya kufuru. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Hebu mtu akumbuke kule alikotoka, ameumbwa na tone la manii. Wallahi wakati mwingine wewe waweza kushangaa kuwa katika huu ulimwengu eti kuishi watu wanaosema kuwa hata muumba hayuko. Wewe ulikuwa wapi wewe miaka 100 iliyopita? Miaka 100 peke yake iliyopita ulikuwa wapi? Alafu tena akuuliza wewe, hebu nithibitishie uwepo wa Allah. Sisi turudisha swali kwenu, hebu tuthibitishieni kutokuwepo kwa Allah nyinyi. Wallahi hawezi mtu kujibu hili swali, kwa sababu aslan ya hawa watu, chukueni akili zao vile zinavyokwenda. Unajua ni watu ambao wamekubali kuacha kutumia akili zao. Ule ukweli wa mambo, wao wajiona watumia akili, lakini ule ukweli ni kuwa ni kama wamezima ile switch ya kutumia akili, wakabakia katika nini? Giza.
Fi tughyanihim ya'mahun, watangatanga katika uovu wao na upotofu wao. Wao asli ya kutokubali uwepo wa Muumba ni kwa sababu hawamuoni. Unajua hivyo, hatumuoni, hatumhisi, hatumkadha. Ndio asli ya wao kukataa. Na asli ya wao kukataa ni kuwa wataka kila kitu waone kwa macho. Seeing is believing, sio wasema hivyo, waone kwa macho. Mafahamu mpaka hapa? Tayeb. Wao kwa akili zao kubwa wanavyojiona. Mimi hapa nina karatasi hapa nashika mkononi, hii hapa. Lau kama mmoja wao utamwambia hii karatasi imetatishwa, sio? Hii hapa. Hii hapa haikutengezwa kwenye kiwanda chochote. Yeah. Imekuja tu. Tumeikuta tu hapa msikitini, imefika juu ya meza hapa, anayesomesha kitokuwa na jasho achukue afute basi. Ikiisha hii automatically yaja tu yenyewe, yajitengeneza. Huwa wengine waiona tu hivyo tokea tokea. Atakubali hii karatasi hii hapa. Shay hakira hii, nani atainunua sasa hivi? Tukianza kusema bei gani, nani atainunua hata shilingi hii? Atasema nini? Ataruka hapa, haiwezekani nini, hii lazima imetengenezwa na mtu. Hebu tukuulize swali, wamjua alitengeneza hii ama ulinunua supermarket wewe? Wamjua alitengeneza boksi la tishu? Na ijua hii kampuni, wamjua aliyebashir kuitengeneza? Yule mfanyikazi alikuwa pale kitabu, wamjua wewe? Mimi simjui, lakini najua wanatengeneza. Sasa ikiwa kijikaratasi hiki wewe mwehu wataka kutuambia haiwezekani kutokea mpaka mtu ametengeneza, hivyo tufanye sisi wajinga kiasi gani tukubali mbingu saba hizi juu yetu na ardhi na miti na mito na bahari na samaki na hivi vimekuja tu hivi hivi? Big Bang theory, very stupid. Yani wewe unataka kunifanya mimi mjinga kiasi gani nikubali maneno yako wewe? Sasa wewe nithibitishie kwa hivi vitu vyote hivi, wewe wamuita nani huyu? Huyo aliyetengeneza huyo. Havina aliyetengeneza hivi, lakini hii tishu hii wewe huwezi kukubali kwa imekuja yenyewe, eh? Naturally, sijui ita nini. Hamuoni kuwa hawa jamaa wamezima akili zao hata kuzitumia? Sasa mwenye akili ni nani hapa? Na mwenda wazimu ni nani? Niekeni kwenye mizani akili za watu wawili. Mmoja akataa kuwa tishu hii imekuja yenyewe, na mmoja sema mimi nakataa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake vimekuja vyenyewe, kuna muumba. Yule mwingine asema hizo mbingu na ardhi na vinginevyo havina muumba, lakini hii tishu ina mtengenezaji. Akili ya nani hapa ina wazimu hapa? Wewe angalieni wale wanaojiita atheist, sura mbaya kweli kweli kwa ujinga waliokuwa nao, jahala. Kisha leo watoto wetu waenda kwenye haya mashule, mtoto asoma mpaka chuo kikuu amaliza, eti atoka amevumbua hakuna muumba. Wallahi watu wartad. Si kitambo mimi nakumbuka mwezi wa Ramadhani tu juzi, mwaka jana mwezi wa Ramadhani pia mmepasiwa. Kwa nini wa Ramadhani ndio yatokee habari? Mmoja alalamika kuwa kijana amertadi. Na huu mwezi wa Ramadhani pia mtu amempigia simu asema nashangaa kuna mtu amesoma naye shule, baada ya miaka nakutana naye namuona ameketi sivyo Kiislamu, asema mimi niligeuka, siamini kama kuna aliyetuumba. Hebu fikiria. Allahu musta'an. Niliwaambia juzi kuwa hili jambo ni mafrughun minhu. Hili jambo binadamu ashamalizana nalo zamani, hahitaji kazi kubwa. Na nikawapa mfano hapa hapa kwa mtoto mdogo alikuwa amekuja hapa msikitini, tukamuuliza hapa Allah yuko wapi? Akanyosha kidole wapi? Juu. Nani aliyemwambia? Allah ashamuumba mwanadamu, hili alijua ndani ya nafsi yake. Kwa hili tushamalizana nalo hili.
Akija jitu kubwa hapa na falsafa nyingi, falsafa, tutamletea watoto wadogo wengi. Tuambie hawa kinaishi hawa mwanzo. Hawa wakikubali hawa sisi tutafikiria. Hakuna mtoto mdogo atakubali maneno haya duniani. Bali watoto wote wakiulizwa Allah yuko wapi, ikiwa hajui jina Allah kwa lugha yake, Mwenyezi Mungu yuko wapi, wote watasema yuko juu. Nani aliyewaambia? Allah amewaumba hivyo. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, Allah amewaumba hivyo. Lakini sasa kishakuja kuwa mtu mzima, shubuhat za shayatin al-ins wal-jin, tena shubuhat wahia za kumdanganya na kumpeleka kule na kukwenda. Wama qadarullaha haqqa qadrihi. ثانيا أن من أشرك به سبحانه لم يقدره حق قدره. Yoyote mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu hakumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyostahili kadri yake subhanahu wa ta'ala. Akamwekea mshirika. Mshirika nani? Mshirika maiti. Mshirika maiti. Kiumbe kimekufa kiko ndani ya kaburi kwa mfano, aenda apeleka dua, apeleka ibada kwa kiumbe kama kile. Ati huyu ni mshirika na Allah. Subhanallah. Al-Hayy al-Qayyum alladhi khalaqa as-samawati wal-ard wama bainahuma, wamfananisha na kiumbe kishakufa au sanamu au mti au jua au mwezi au chochote kile katika viumbe, wakiweka sawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu watakuja kuuma si vidole, mikono ya majuto. Wa yauma ya'addu adh-dhalimu si ala usbu'ihi, ala yadayhi. Atauma mtu mikono yake miwili. Mtu akijuta uma kidole kimoja, sio uchukuliwa mfano, ameuma kidole cha majuto. Hawa Allah asema ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, watatafuna hawa mikono yao miwili, wataiuma uma mikono yote, si vidole. Ndio mfikiria ile majuto atakayokuwa nayo. Wasema nini ndani ya moto wa Jahannam? Tallahi in kunna la fi dhalalin mubin idh nusawikum bi rabbil alamin. Wallahi tulikuwa katika upotofu wa wazi tulipowasawazisha nyinyi na Mola mlezi wa walimwengu wote. Wapi na wapi? Thalithan إثبات اليدين والأصابع واليمين والشمال والكف لله سبحانه وتعالى على ما يليق به. Kuthibitisha sifa ya mikono, vidole, kulia, kushoto, kiganja kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyolingana na yeye, bila ya kukanusha chochote katika sifa zake wala kufananisha wala kubadilisha maana. Haifai. Hivi Mtume sallam alivyokuwa akiyazungumza haya maneno alivyoeleza, si ameyaweka wazi tu namna hii? Kuna yeyote katika masahaba ambaye amempinga Mtume sallama hapa au akasema hapo sasa wafananisha wewe? Kuna mtu asema hivyo? Ama ikigeuzwa kwa lugha ya Kiswahili ndio ishakuwa kufananisha. Kwani hivi Mwarabu ukimwambia kwa mfano mtu azungumza Kiarabu yuelewa, ukamwambia inna najidu anna Allah yaj'alu as-samawati ala isba', yuelewa nini? Wal ardhina ala isba'. Na mtu akazungumza Kiswahili akasema hakika sisi twapata katika Taurat kuwa Allah huziweka mbingu saba katika kidole kimoja. Wewe usitumie neno hilo, tumia nini? Si hivi hivi ndio kuja Kiarabu, mimi nafanya tarjama. Kwa hii hadithi yathibitisha sifa zote hizo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hafanani na yoyote katika viumbe wake. Rabi'an, anna hadhihi al-ulum al-jalila التي في التوراة باقية عند اليهود الذين في زمن الرسول صلى الله عليه وسلم لم ينكروها ولم يحرفوها. Ilmu hii tukufu ambayo iko katika Taurat imebakia kwa Mayahudi wale wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ipo hiyo. Na huyo akaja akazungumza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawakuikanusha wala hawakuiharibu.
Wakati ule, Allahu a'lam hawa sasa. Khamisan, tafarrud Allah subhanahu bil mulk wa zawalu kulli mulkin lighairihi. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mfalme wa pekee atakayebakia subhanahu wa ta'ala, na wote waliobakia katika huu ulimwengu, ikiwa ulikuwa ni mfalme wa ufalme wako utaisha tu, utaondoka tu. Ikiwa una uongozi, iko siku utaondoka tu uongozi wako, utakaobakia na ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala pekee yake. Ana al-malik, ana Allah, kama ilivyokuja katika hadithi. Kilichobakia insha Allah taala tutajaribu, ikiwa Allah atatuwezesha, kukimalizia katika vikao vitakavyokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.